Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Mimi naitwa Newton Maestro. Mezani tuna taarifa mchezo wa ngao ya jamii uliokutanisha klabu za Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa ambao umemalizika kwa klabu ya Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa penalti 5-4. Baada ya mchezo kumalizika, tuweze kuongea na makocha wa timu zote mbili. Hapa tunaye kocha msaidizi wa Simba Sports Club Jackson Mayanja, naye anasema hivi.
Ngao ya jamii ilikuwa lazima patikane mshindi, na mshindi alikuwa hamna mwingine ni Simba Sports Club.
Mara nyingi sana mmekuwa mkitawala katika eneo la kiungo, lakini leo hii Yanga inaonekana ilikuwa na uwiano mkubwa pia katika eneo hilo. Unadhani nini siri Yanga kuweza kutawala pia nao katika eneo la kiungo?
Nafikiri wamejipanga na sisi tumejipanga vizuri, lakini mpira ndio hivyo, dabi zinakuwa dabi.
Asilimia kubwa ya wachezaji wako wanaonekana wanakaa na mpira muda mrefu, lakini kikawaida mara nyingi wanasema mpira unatakiwa utembee kwa haraka. Sasa tatizo hili linaonekana lipo sana ndani ya kikosi cha Simba, ingawa kimesajiliwa kwa fedha nyingi.
Nafikiri hizo ndio vitu ambao imetufungua macho na kabla ya msimu kuanza tutaifanyia kazi.
Naye kocha msaidizi wa Young Africa Shadrack Nsajigwa naye alikuwa anasema.
Kwanza nipende kuwapongeza Simba kwa kuchukua ngao ya jamii. Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Kipindi cha kwanza tulianza vizuri, baadaye wakachukua wao, kwao tuligawana, ingawa tukutengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha pili vile vile walichukua, kuna kipindi na sisi tukachukua, lakini jumla mchezo ulikuwa mzuri, ingawa ulikuwa katikati. Sio sababu, nikiangalia mbinu yetu ndio ilikuwa hiyo, tulijaribu kwa sababu kama nilivyosema wao walijipanga na sisi tulikuwa tumejipanga kwa mbinu yetu, kwa hiyo imeenda hivyo, ingawa hivi tunahitaji kufanyia kazi kadri siku ambazo zinazidi kwenda, kwa sababu kuna wachezaji wengine wageni kwenye timu bado wanaweza kuendelea.
Shujaa wa Simba katika mechi hiyo Aishi Manula naye aliongea haya.
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu kulingana na upinzani uliodumu takriban miaka kadhaa, ni miaka mingi sana upinzani umedumu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa sio game kwangu, ilikuwa game katika game ambazo nimecheza ni game moja ya kawaida sana, kwa sababu ni game ya mashabiki wengi. Ukiangalia nikiwa katika klabu yangu ya zamani nimecheza mechi nyingi kubwa kama hizi, pia nimecheza katika timu ya taifa mechi kubwa ambazo zina pressure kubwa, ndio maana leo hata sikuwa na ugumu kwangu kwa sababu nilishazizoea hizi.
Naye kiungo mkabaji mpya wa Dar es Salaam Young Africa Papy TSHIMBI naye aliongea.
Just come here.
Nimekuja kuungana na timu ili tuongeze nguvu. Nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Work. I'm coming also
Nimekuja kuongeza nguvu kwenye timu
for the team, and
na nipo hapa kwa ajili ya Yanga.
that's why I am here. I'm here for Yanga.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi naitwa Newton.
Kutoka kusini mwa Tanzania, maskani ya Kinjeketile Ngwale, ndiko anakotokea shujaa wako Toka Zamani TV Online. Anakupa habari, burudani pamoja na michezo. Ungana na sisi uwe karibu zaidi na kupata kila kinachotokea kwa kulike page yetu ya Facebook, bila kusahau kubonya subscribe kwenye YouTube channel hii upate kusanuka na kile kinachotokea. Ni Toka Zamani TV Online.